Mbele mtazamaji, NTV imebaini kwamba mkutano uliotarajiwa kufanyika leo kati ya Wizara ya Elimu ama Waziri wa Elimu Julius Ogamba na wahadhiri walio kwenye mgomo haujafanyika baada ya wahadhiri hao kusema kwamba hawakupata mwaliko wa mkutano wowote kutoka kwa afisi ya Waziri Ogamba. Wahadhiri hao hata hivyo wamesema kwamba wako radhi kufika kwenye meza majadiliano ikiwa watapokea mwaliko rasmi kutoka kwa afisi ya waziri huyo, anavyoarifu mwanahabari wetu David Muthoka.
Siku moja baada ya mgomo wa wahadhiri katika vyuo vikuu vyote vya umma humu nchini kuanza rasmi, NTV imebaini kuwa kuna mkutano uliofaa kufanyika leo katika afisi ya Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba kati ya waziri huyo wa elimu na wahadhiri hao. Hata hivyo, mkutano huo haujafanyika huku wahadhiri wakisema hawakujua ikiwa kuna mkutano wowote uliokuwa umepangwa na Waziri Ogamba kati yao naye, wala hawakupata mwaliko wowote rasmi wa mkutano kutoka kwa afisi ya Ogamba.
I just heard actually this afternoon that the CS was talking of meeting us, but we have not seen anything. And invitation from the government are normally very formal. So he may have had that idea in the mind, but we want to put him to put it in writing very formally, then we'll come.
Wahadhiri hao wameshikilia kuwa watahudhuria tu kikao ambacho ni rasmi na kuongeza kuwa watakaa kwenye kikao hicho na kumsikiza Waziri Ogamba ikiwa tu hataleta ahadi juu ya ahadi nyingine.
Should we be invited on the table formally, that the government will come with goodwill. The government will come committed to end the strike. Because sometimes you get invited and only to get on the table and you find that only promissory notes.
Wahadhiri hao wamesisitiza kuwa watazidi kukaa mbali na madarasa hadi pale watapata nyongeza ya kati ya 7% na 10% ya mishahara yao kama wafanyakazi wengine wa umma, bima nzuri ya afya, pensheni ambayo wamekuwa wakikatwa kwa zaidi ya mwongo, pamoja na marupurupu mengine.
It's also our interest that this strike ends as quickly as possible so that our students continue their academic programs. But then what will end the strike is when we strike a deal with the government and our employers.
David Muthoka, NTV, Nairobi.
That